Maafisa wa polisi katika barabara kuu ya Maralal kuelekea Opiroi, kaunti ya Samburu, walikamata magari mawili yanayodaiwa kuwasafirisha raia hawa 10 wa kigeni bila stakabadhi muhimu za usafiri. Kati ya 10 hao walikuwa wanaume 10 na wanawake wawili. Akithibitisha kisa hicho alikuwa naibu kamanda wa polisi Abdikadir Malicha aliyetaja kuwa raia hao walikuwa wakisafirishwa na madereva wawili raia wa hapa nchini na wanadaiwa kuelekea nchini South Africa.
They comprise of Eritreans and Ethiopians, and they are destined en route to Nairobi. After interrogation also they allege that their journey is up to South Africa. Kenya is just a transit. So the two drivers are arrested. Also the two motor vehicles detained at the police station, and the drivers also will be taken to court the next court day.
Wakazi wa kaunti ya Samburu hata hivyo wameomba kuwa makini na kuripoti visa vya raia wa kigeni kuwa nchini kihalali.
The citizen of Samburu County, Samburu Central, Maralal, to pass the information to police when they see a suspicious motor vehicle or a suspicious person whom they suspect to be a foreigner to the police for action.
Washukiwa hao kwa sasa wapo katika kituo cha polisi cha Maralal wakisubiria kufikishwa mahakamani wiki ijayo.